Kwa majina naitwa Onesmo Kastabu, ni afisa afya mazingira, nafanya kazi ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Nipo kitengo cha usafi wa mazingira na usimamizi wa taka ngumu. Taka rejeshi. Basi na mimi nianze kwa kutambua mchango wenu na niwapongeze sana, kwa sababu kiukweli sisi ambao tunahusika na sekta ya taka tunaona kuna changamoto nyingi za usimamizi wa taka kuanzia kwenye uzalishaji, usafirishaji mpaka kufika dampo. Lakini hatua mbalimbali za usimamizi wa taka kama vile kurejeleza taka ni mambo ambayo tunaona ni ya msingi sana katika kupunguza gharama, lakini na kuongeza ufanisi katika usimamizi wa taka.
Kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia mimi na nyie kuiona siku ya leo. Yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Elizabeth Eric, afisa mtendaji kata ya Ubungo. Karibuni sana kata ya Ubungo. Kwanza kabisa nipende kupongeza huu mkutano mkuu wa MTAWADA. Ni mkutano ambao unaleta tija hasa kwa wananchi wa Ubungo. Niseme hivyo kwa sababu mnafanya kazi nzuri, kwa sababu mazingira sasa hivi kuna utofauti wa zamani na sasa. Ukiangalia kwenye mitaa mingi, hasa mimi nasemea kata yangu ya Ubungo, mazingira yamekuwa safi na salama kwa sababu ya MTAWADA. Na niseme jambo moja, wale wawakilishi kutoka Ubungo wako wapi? Ningeomba niwafahamu ili tuweze kushirikiana kwenye sehemu mbalimbali za mazingira ili tuendelee kuboresha kata yetu na kata ionekane kwamba iko tofauti na sehemu nyingine. Yote hayo ni kwa ushirikiano. Niwashukuruni sana.
Taka rejeshi, bado sijasikia sauti. Taka rejeshi hapo sasa. Sasa naitwa John Mena, ni kaimu mkuu wa kitengo cha taka ngumu manispaa ya Temeke. Karibuni Temeke. Sijui kuna wenzangu wametoka Temeke hapa? Kweli mko vizuri, mko vizuri. Sasa tuko pamoja. Labda kwa kifupi tu ni kwamba kama alivyosema mwezeshaji, nimekuwa na huu mtandao toka mwanzo. Tumekuwa tukishirikiana hatua mbalimbali, hatua kwa hatua mpaka hapa walipofikia. Na nafikiri katika wilaya au halmashauri ambayo imetoa ushirikiano wa kutosha ni Temeke, kwa sababu hata utambuzi wa asilimia kubwa wa wajumbe au wanachama wa MTAWADA huko Temeke. Nakosea nani? Coordinator. Sasa kwa mimi nilivyo hapa na nyie wenzangu na nyie wote mliokuwa hapa, mnaweza mkaona kwamba Temeke ni sehemu ambayo ina fursa kubwa na sehemu ambayo ni rafiki kwa kazi zetu za kuokota taka rejeshi.
Kwa kweli kwanza ni furaha, nimefarijika kwanza kuingia na kukuta kundi la watu kama ninyi ambao mnafanya kazi katika hii network ya MTAWADA, kwa sababu sisi kama wazalishaji wakati mwingine ni ngumu kumtafuta mtu mmoja mmoja anayeokota na muweze kufanya kitu ambacho kinaweza kikawasaidia, lakini wakiwa katika mwamvuli kama huu inakuwa ni rahisi sana. Kwa majina naitwa Bwana Joseph Ouma, ni mratibu wa scheme moja inaitwa Azam EPR ambayo inajihusisha sana na wajibu wa ziada wa mzalishaji, kwamba baada ya kupika chakula na kutenga na kusafisha, kwa wanaosafisha wapo ambao ni jeshi kubwa ambao naliona sasa hivi linaendelea kukua. Kwa hiyo na imani tuendelea kuimarisha mashirikiano yetu baina yetu na ninyi ili tuweze kutengeneza Tanzania safi.
Taka rejeshi. Na sisi NEMC tunayo salamu yetu, nitaisema ili na tuweze kuendelea nayo. Mazingira yetu huwa tunasema uhai wetu, uhai wetu mazingira yetu, mazingira yetu uhai wetu. Asante sana. Kwa majina naitwa Kezia Nation, ni afisa kutoka NEMC.
NEMC imeshaelezwa, nitaisema tena, ni Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira. Kwa lugha yetu nyingine ile tunasema NEMC, National Environmental Management Council. Ni taasisi ambayo iko chini ya Ofisi ya Makamu wa Rais, Wizara ya Muungano na Mazingira. Ndiko tulipo sisi. Lakini ni taasisi ambayo inashirikiana na taasisi nyingine na wadau wengine katika jukumu zima la usimamizi na uhifadhi wa mazingira. Kama tunavyoelewa kwamba swala la mazingira ni mtambuka, ni kila mmoja anapaswa kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi na salama, kama sheria inavyosema kwamba kila mtu anayo haki kuishi katika mazingira safi na salama. Lakini pia sheria inamtaka kila mtu awajibike kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama. Niwapongeze naitwa MTAWADA. Niwapongeze sana kwa kuja na wazo hili. Wakati mwingine ukifumba macho tu sasa hivi afu ujiulize kama watu hawa au nyinyi ambao mnaokota hizi taka rejeleshi msingekuwepo, tungekuwa na Tanzania ya namna gani?